Yes, kwa majina ni hawa. Na tukiangalia sahii hakuna mtu mwenye ajui Sakaja anaenda nyumbani. Kwa sababu gani? Wakati vijana walikuwa naenda maandamano, wanaandamania uongozi bora, tulikuwa na jamaa wa Madimples, alikuwa analipa vijana akiwapatia rungu na 1,000, wengine wanapewa 2,000 kwenda kuharibu mali ya watu pale Nairobi, pale CBD. Na kwa hiyo maandamano tuliona outcome, au goons wa Sakaja au vijana wa Sakaja waliiba na kuharibu mali ya watu. Kwa hivyo Sakaja, hiyo ni njia moja inaonyesha wewe si kiongozi. Wewe una sponsor, wewe ndo king of goons hii Kenya. Wewe ndo una sponsor uharibifu ya mali hii Kenya. Kwa hivyo wewe 2027 unaenda nyumbani. Hatuwezi kuwa na mkora ambaye anachangia kwa kuharibu mali ya watu. Unajua hii nchi mali ya watu ikiharibiwa hakuwezi kuwa na maendeleo, kwa sababu hali ya umaskini ikiwa juu, hata country kuendelea ni ngumu. So Sakaja, sijui kama ulipitia shule ama shule ndo ilipitia juu yako. Je, unajua hiyo? Unajua ukiharibu mali ya watu nchi haiwezi endelea. Hapo kuna 2.3 billion zenye zilipotea kwa sababu ya huo king of goons, huo Sakaja, huo Burukenge. Wewe unaenda nyumbani, hiyo gap ya gavana mtu mwingine atachukua, lakini si Sakaja na si Ann Kagure. Ann Kagure, wewe pia una track record ya maendeleo, kubaia vijana viatu ya football na kupeana basi watu waende kwa baba. Hiyo imaanishi ati umetosha mboga upewe kura tena. Hatukukuchagua utupeleke kwa baba, tulikuchagua utufanyie maendeleo na utufanyie kazi. Ukitaka uchaguliwe uende usaidie mama mboga, na ukuja hapo kwa uwanja uchague vijana hata wawili uwaweke mahali wapate kazi. Hiyo kupeana basi watu waende kwa Raila, hiyo ijionyesha tumequalify kuwa gavana wa Nairobi. Kwa hivyo we mama, kuja polepole. Hii Nairobi iko na wenyewe. Wewe umekuja jana, tulie upangwe. Alafu tukienda mpaka huko kwa Uganda, tumeona huu mzee mwenye ako na akili na akili yake imsaidii. So sijui duniani siku hizi kuko aje. Unapata mtoto anazaliwa kuwa mwerevu, mzee naye anaendelea kuwa kondoo. Sasa sijui kama ni akili ndio inazeeka ama nini. Unajua mimi naheshimu wazee, lakini nikikuangalia hivi na nione huyu ni mzee mwenye hadi hezi peana advice. Huyu hadi hakuna uongozi yenye anastahili kupewa. Wewe unabishania Indian Ocean, uko na share yako hapo. Kuna barua muliandikana na mwenye aliumba mbingu na dunia, ati hiyo Indian Ocean yako. We mzee, peleki hiyo ujinga yako huko. Tunajua wewe ndo ulikuwa unaua Wajaluo ukiwarusha kwa maji. Wajaluo kama uko na hasira na ijaisha, unaweza angushia Museveni nusu yake, kwa sababu yeye ndiye alikuwa anaua Wajaluo akiwaeka River Yala, akiona River Yala imejaa, wengine anaweka Indian Ocean. Sasa sijui kama maiti yao majamaa inakuonta ama unataka hiyo Indian Ocean. Umekalia uongozi miaka mingi, ujinga wako usilete kwa Indian Ocean. Kaa kwa hiyo kiti polepole. Na wa Uganda pia nyinyi mnapaswa kuwa mnaandamana saa hii. Huo mzee amewatawala sana. Chanukeni. Uongozi kama si mzuri, mko na haki ya kuandamana, kwa sababu maandamano iko kwa sheria. Kama madaktari ndo wanaandamana, je we Mkenya menye uko chini? Je we Uganda menye uko chini? Je we Mtanzania menye uko chini? Si ni haki yako ya kuandamana? Andamaneni, huo mzee atoke kwa power. Yeye ameweka tu watu wa familia yake ndio wanaongoza hapo. Hiyo ni mapendeleo, na kwa uongozi hatutakangi ujinga kama hiyo. Na hiyo ndio kwa maana ukikuja hadi hapa duniani, Mungu anapatia kila mtu roli yake. Asemi tu ati mi nitakuwa nafanya kazi na familia Uchibo peke yake. Anagawanyisha kazi. Kwa hivyo Museveni, Ujipange, anytime ni mbio time. Na Sakaja, we pia unaenda nyumbani, kwa sababu palipo Sakaja hapakosi rungu, na palipo rungu hapakosi Sakaja. Sakaja one time. Kasongo pia na hizo makondo zingine wako wengi. Asanteni.
Thank you.